Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Jafar Wambura Chege atafuatana na Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo. Mheshimiwa Makamu ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kutoa mchango wangu kwenye Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimekuwa nikisema awali, mimi ni mdau lakini nimekuwa mtumishi zaidi ya miaka 10 kwenye wizara hii. Kwa hiyo nikisimama huwa napenda kwanza ni declare interest, kwa maana kwamba wizara hii ndio imenilea na maoni yangu na ushauri wangu nitaitoa kulingana na taaluma yangu nilionayo kwenye wizara hii. Nianze tu kwanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anapambana. Anatusaidia sisi wabunge, lakini lengo lake ni njema kuhakikisha angalau kuna ustawi kwenye sekta ya ardhi, kupunguza migogoro na angalau ardhi sasa iwe katika sehemu itumike kama sehemu ya uzalishaji. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wote wa wizara kwa kazi kubwa wanaoifanya. Natambua changamoto zipo nyingi, lakini kwa kuwa wizara ndio wizara mama na inabeba sekta nyingi, lazima mkutane nayo, na nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana kwa namna mnavyopambana kuhakikisha mnayatatua yale ambayo yanapaswa na mnaweza kuyafanyia kazi. Lakini wapongeze watumishi ndani ya wizara hii kwa namna ambavyo na wao wanaendelea kuhakikisha angalau nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais inatimia kwa wakati wake. Nianze Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kusema naunga mkono hoja mapendekezo ya kamati, yale yote yaliyotolewa, na naamini kabisa yanatoka kwa nia njema. Wizara imesikia na serikali imesikia, itakwenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninayo mambo mawili leo ya kuchangia. La kwanza, ningetamani sana nichangie chanzo cha migogoro nchini. Kwa stadi yangu ya kawaida tu inaniambia kwamba moja ya sababu ambayo inaweza ikawa inasababisha migogoro kwa sasa kwenye taifa letu Tanzania, moja ni kupitwa kwa sera ya ardhi ya maendeleo ya makazi. Hilo ni la kwanza kabisa, kwa sababu sera tunayoitumia ni ya mwaka 1995. Haiendani na kasi ya uzalishaji na shughuli za kiuchumi za wananchi wanazofanya. Population iliyokuwa wakati sera inatungwa 1995 haiwezi kuwa na population ya sasa na namna ya shughuli za uzalishaji zinazofanyika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima kutoka kuna mwingiliano wa namna kwenda sehemu moja na sehemu nyingine. Lakini la pili ni mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kukosekana kwa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye ngazi za vijiji. Hili lenyewe linaweza likawa linachangia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini la tatu ni mwingiliano wa wizara za kisekta, mwingiliano kati ya Wizara ya Ardhi, Mali Asili na TAMISEMI. Na haya yote, mwingiliano huu wa shughuli za kiuchumi zinazofanyika yanatokana na kutokuwa na sera iliyopitwa na wakati. Ndio maana Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuwa nikikuomba sana kwamba jitahidi sana kwa namna moja inayowezekana, sera ya ardhi ndio chimbuko na solution kubwa inayoweza kutatua changamoto zote hizi ambazo zinajitokeza kati ya mwingiliano wa wizara na wizara, lakini pia na maeneo ya wananchi. Mheshimiwa Waziri, lipo jambo hapa kuhusiana na migogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana na mimi. Migogoro mingi ya ardhi kwenye maeneo mengi, kwanza inatugombanisha sisi wabunge na wananchi, lakini mbili inaigombanisha serikali na wananchi, tatu inagombanisha chama na wananchi, lakini pia inagombanisha kati ya jamii moja wananchi sehemu moja na sehemu nyingine. Lakini sasa kwa namna tunavyokwenda na kutatua migogoro, tumeona migogoro mingine pia inatugombanisha kati ya wabunge na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kutokana na maelekezo wanayopewa ya kusimamia na kutatua ile migogoro. Na wengine hatupendi haya yatokee. Kwa hiyo hii ndio inayokwenda, na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri lazima itazame sana. Nitatoa mfano. Kwangu Rorya nina mgogoro. Siwezi kuita ni mgogoro, ni sintofahamu ya eneo la Utegi kati ya kitongoji cha Kiwandani na Begi. Siwezi kuita mgogoro kwa sababu katika vijiji 975 vilivyoainishwa vyenye migogoro nchini ambavyo mawaziri wanapita, hivi vitongoji havimo. Lakini unaweza ukaona sasa hivi tumekwenda tumetengeneza TAHARUKI pale, tunawaambia wale wananchi zaidi ya kaya 300, wananchi zaidi ya 1200 wahame, wanalipwa fidia, hawalipwi fidia, wanalipwa uwezeshaji peke yake. Sasa tunataka kutengeneza mgogoro ambao hauna tija. Mimi nichukue nafasi kukuomba sana Mheshimiwa Waziri, kwa kipekee kabisa, naamini hili unaliweza. La kwanza, twende na maoni ya wananchi wanachosema. Wananchi wanasema kabla hatujafika huko, kwanza tusimamie sheria ya kushirikishwa kwenye mikutano, waambiwe dhumuni ni nini la wananchi kuondoka eneo lile. Na hii ndio sheria ya uthamini inavyotaka. Mheshimiwa Waziri, ningeomba sana hili lifanyike. Lakini la pili, Wananchi hawa wasingependa uendelee utaratibu wa kuitwa wao ni wavamizi. Wana miaka zaidi ya 60 pale, wana miaka zaidi ya 70. Shule ya msingi pale imejengwa toka mwaka 1959. Tukiwaita wavamizi kwamba waondoke bila kuwalipa, tunakwenda kutengeneza mgogoro mwingine. Na lengo la wizara ni kupunguza na kuzuia mgogoro. Na mimi kama mbunge nisingependa kwenye kipindi changu hiki, Mheshimiwa Waziri, nizalishe mgogoro kwenye wilaya yangu ya Rorya. Yapo manufaa mengi ambayo tumeyapata kupitia kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais. Tumepata maji, tumepata miundombinu ya barabara, tumepata. Nisingetamani tena twende tukatengeneze mgogoro mwingine ambao utanikwamisha mimi kama mbunge kutimiza wajibu wangu. Ndio maana naomba sana Mheshimiwa Waziri, haya matatu ambayo wananchi wanaomba: moja, kushirikishwa kwenye vikao; mbili, kutokuitwa hili jina; lakini tatu, ikibainika wanatakiwa kuhama walipwe fidia stahiki kwa mujibu wa sheria. Wale wananchi hawajagoma, lakini wanachogoma ni ushirikishwaji na wanavyoona namna wanavyotaka kupelekwa. Mheshimiwa Waziri, utakubaliana na mimi mpaka tunakwenda kutamka juzi, hakuna kiongozi aliyewahi kwenda kukaa nao wale wananchi akawaambia ABC. Kwa hiyo ukija ukitamka vile, manake unakwenda kutengeneza mgogoro mwingine ambao hauna tija na hauna afya kabisa kwenye wilaya yangu ya Rorya. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo jambo linazungumzwa hapa. Na mimi niombe sana Mheshimiwa Waziri, chukulia hii changamoto, siwezi kuita changamoto, chukulia haya maoni ya waheshimiwa wabunge yanayotoka ndani ya bunge kama ni sehemu ya kukutakia mema na wanakupenda sana. Na mimi nitajenga hoja kwenye hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 120 ibara 74 inasema kwa miaka mitano, kwa maana 2020 mpaka 2025, vijiji vinavyotakiwa kupangiwa matumizi bora ya ardhi ni 4131. Ilani inatamka. Lakini mpango wa tatu wa maendeleo unasema angalau kufika 25 26 tuwe tumepanga matumizi bora ya ardhi. Na naomba hapa nieleweke, kupanga matumizi bora ya ardhi, sizungumzii kupima. Kupanga matumizi bora ya ardhi angalau kufikia 50%. Mheshimiwa Rais hapa ndani alipokuwa anahutubia bunge alikazia hili hili kwamba angalau kufika 25 tuwe tumepanga matumizi bora ya ardhi ya 50% ya vijiji vyote. Vijiji tulivyonavyo sasa ni 12,318. Tulivyopanga toka uhuru ni 2810 na kitu. Yaani maana yake ni 23% peke yake. Lakini kwa miaka mitatu ili kuendana na ilani, ili kuendana na mpango, ili kuendana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa miaka mitatu tumepanga vijiji 681 peke yake. Sasa wabunge wanachosema, Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa haya yote sisi tunatambua ambao tumekuwa kwenye wizara hii kwa muda mrefu, Mheshimiwa Waziri, najua yote haya imekuwa ni changamoto kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Tunashindwa kutimiza haya matatu ambayo ni maelekezo kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Sasa Mheshimiwa Waziri, umepata fedha Mheshimiwa Waziri. Tumepewa mkopo zaidi ya bilioni 345. Tunachoitakiwa pale ni kutenga bilioni 60 peke yake, unakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kupanga vijiji vyote 4131, unakwenda kutekeleza mpango wa tatu wa uchaguzi, unakwenda kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini utakwenda kutengeneza legacy kubwa sana kwenye nchi, kwa sababu kutoka uhuru wewe ndio utakuwa umepanga matumizi ya vijiji vingi kuliko wakati mwingine wote ule. Na utakuwa umetengeneza legacy kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama toka uhuru tunazungumza vijiji 2600, tukipeana miaka mitano sasa tukapanga vijiji 4100, 4000 na kidogo, manake Mheshimiwa Waziri unakwenda kutengeneza legacy. Na hii na sisi wataalamu ambao tuko kwenye sekta ya ardhi hatutakusahau kwenye hili. Ndio maana Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe maoni yote ya waheshimiwa wabunge yanayotolewa humu yachukue kama sehemu ya kuboresha, ili angalau twende tufike mahali fulani. Tunaamini uwezo wako, tunaamini unaliweza hili. Kama utachukua haya yanayozungumzwa ukafanya adjustment ya ule mkopo, ukaimpose fedha kwenye tume ya mipango, ukaipa maelekezo ya kuhakikisha wanapanga matumizi bora ya vijiji hivi kupunguza migogoro, Mheshimiwa Waziri utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Waziri, migogoro hii haina tija kwetu. Kwanza kama nilivyosema, inatugombanisha na wananchi. Lakini kutokupanga matumizi bora ya ardhi ya kijiji chochote, maana unapunguza thamani ya kile kijiji ya ardhi. Ardhi ya thamani inapungua. Lakini pili, inatusumbua sana wanapokuja wawekezaji. Leo akija mwekezaji anataka kuwekeza wilaya ya Rorya, hatuna land bank. Hakuna mahali anapofika akaambiwa hili eneo ni kwa ajili ya viwanda, ukienda wilaya ya Rorya, hili ni kwa ajili ya kilimo, hili kwa ajili ya ufugaji, hili huwezi kwenda kwa sababu kuna hifadhi, kwa sababu eneo lote limepangwa matumizi halisi. Hakuna hiyo land bank, hakuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe sana kwa unyenyekevu mkubwa, haya yanayozungumzwa, kwa sababu yamezungumzwa na kamati, tumeyashauri mwaka jana, tumeyashauri mwaka huu, kama kuna uwezekano wa kufanya adjustment ya mkopo huu ili kuleta maslahi ya taifa, Mheshimiwa Waziri, ili kuenda kugusa maeneo mengi, kupunguza migogoro ya wabunge wanaozungumza humu, ningetamani sana sana Mheshimiwa Waziri ulione hili, na hili linakwenda, Mheshimiwa Waziri, mimi nikutie moyo, linakwenda kukubeba kwa namna yoyote ile. Na kama kuna mtu anakuambia hii itakuharibikia, haliwezi. Ndio maana nikasema unakwenda kutengeneza historia kwa kupunguza migogoro ya wananchi wanaoumizana kule nje. Ila mimi naamini Mheshimiwa Waziri, wewe sidhani kama unapendezwa. Leo tuko hapa ndani, unasikia kati ya mkulima na mfugaji wanapigana.
Unasikia kati ya maeneo ya hifadhi wananchi wameingilia. Kuna maeneo ya vishoroba ambayo tembo wanapita kwenye vishoroba wanaingia kwenye maeneo ya wananchi, wananchi wanakufa maeneo yale. Kwa nini hakuna mpango wa matumizi bora ya ardhi? Ukisikiliza sekta ya maliasili wanakuambia solution ya hapa ni kupanga matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo haya. Kwa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa haya ambayo nimeyasema, mimi naamini kabisa kesho utakuja kutolea maelezo vizuri, na niseme tu kweli kesho Mheshimiwa Waziri nisiporidhika nitakuwa miongoni mwa watu wa kushika shilingi kwenye hili ili angalau liweze kupata ufumbuzi.
Asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Sana.